Somo la leo, the love of the Son.
Upendo wa Mwana.
The love of the Son.
Upendo wa Mwana.
Yapo mambo mengi ambayo yanatokea kwenye maisha yetu. It's just by grace.
There are so many things happen in our lives ni kwa neema.
We didn't do anything.
Hatukufanya lolote.
It came by grace.
Yalikuja kwa neema.
We received it by grace.
Tulipokea kwa neema.
What do we have to do is to thank God.
Tunachopaswa kufanya ni kumshukuru Mungu.
Is to thank God.
Ni kumshukuru Mungu.
Now, there are so many gods in this world.
Kuna miungu mingi kwenye ulimwengu huu.
So many gods in this world.
Miungu mingi sana kwenye ulimwengu huu.
Hata wanaomwabudu Baali
Even those who worship on the Baal,
wanasema tunamwabudu Mungu.
they say that they worship God.
Na wanasema Mungu ana upendo.
And they say that God has love.
Wanaomwabudu Ibilisi na wanasema hivyo hivyo, tunamwabudu Mungu wetu.
Those who worship the devil, they say the same thing. We worship our God.
Mungu wetu anatupenda.
Our God loves us.
Kumbe
But
tunaposema kwamba
when we say that
tumepokea upendo wa Mungu, we have to classify, to specify
we have received the love of God, we have to specify Mungu yupi?
who God, which God? Mungu yupi?
What kind of God?
Because there are so many gods.
Kwa sababu kuna miungu mingi sana.
Ila yupo Mungu mkuu
But there's one great God
apitaye miungu mingine yote, ambaye alikuja katika mwili.
who is above all other gods, who came in flesh.
Watu wakiwa hawamjui Mungu yukoje, anafanana vipi, akasema let me go so that they can see me.
While people did not know God, how does he look like? Ngoja niende ili wanione.
He came, that God.
Akaja Mungu yule.
When we acknowledge the love of God, we have to be specific which God.
Tunapotambua upendo wa Mungu lazima tuwe na tujue kwamba ni Mungu yupi.
Because wengi they acknowledging God, na kwa sababu hawajui, wanapomacknowledge God, Mungu, kwa sababu hawamjui, kama vile Paul alipokuwa anapita mahali fulani kwenye madhabahu zao akasema kwa Mungu asiyejulikana.
Kwa sababu most of people wanamtambua Mungu because they do not know. As they acknowledge God, because they do not know him, as the way Paul was crossing somewhere, in their altars they say to the unknown God.
Akawaambia sasa nataka niwajulishe habari za huyu Mungu ambaye nyinyi hamumjui, ila mnasema Mungu, mnasema tunamwabudu Mungu, mnasema tuna upendo wa Mungu.
And he told them, I want to tell you concerning this God whom we do not know, but you say God, that we worship God, will have the love of God.
There is no the love of Father if there is no the love of the Son.
Hakuna upendo wa Baba kama hakuna upendo wa Mwana.
For the love of the Father to manifest, it needs the love of the Son.
Kwa upendo wa Baba udhihirike, inahitaji upendo wa Mwana.
Ili upendo wa Mungu Baba udhihirike, unauhitaji upendo wa Mungu Mwana ili kuudhihirisha upendo wa Mungu Baba.
For the love of God our Father to manifest, it needs the love of God the Son to manifest the Son of God the Father.
Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Nimesemaje? Peleka mic kwa Grace. Grace, this few days you have been, mwili wako umekuwa ukiusi wa tofauti, sometimes a strange disease, kizunguzungu, unajikuta ghafla unaweza ukashikwa na kizunguzungu, ghafla unaweza ukashikwa na mwili unakuwa unakosa nguvu. This siku za hivi karibuni hapa. Ninachozungumza ni sahihi.
Ni sahihi, man of God.
Sometimes inakwenda mpaka kwenye macho.
It sometimes go to the eyes, and sometimes you lose focus.
Sometimes kama una lose focus.
Nilikuwa siwezi kutembea umbali mrefu. Nikitembea nilikuwa na sweat sana, nakosa nguvu. Nikifika sehemu nakaa. Nilikuwa sina nguvu kabisa, nasikia kizunguzungu, mwili unaishiwa nguvu.
Uliniambia?
Did you tell me?
Hapana.
Okay.
Ndio.
Sawa. Achana na hilo. Nimesemaje kuhusiana na habari ya neno?
What have I said concerning the word?
Upendo wa Mungu Baba unahitaji upendo wa Mungu Mwana ili kujidhihirisha.
Ili ujidhihirishe.
Yes.
Excellent. Pendo la Mungu Baba linahitaji pendo la Mungu Mwana ili pendo la Mungu Baba lidhihirike.
The love of God the Father, it needs the love of God the Son for the love of God the Father to manifest.
Wangapi wamemsikia Grace? Nitakuja kwako, sawa? Asante. Mwingine nimesemaje? Mwingine? Mwingine? Yes, Dilhelma.
Yes.
Na mheshimu Mungu wako baba.
Mungu wangu aheshimiwe.
Umesema kwamba ili upendo wa Mungu Baba uweze kujidhihirisha, unahitaji upendo wa Mwana uweze kudhihirika.
Ili uweze kudhihirika.
Yes.
Asante. Mwingine? Nimesemaje? Mwingine? We are in class now.
Tuko darasani sasa.
Mwingine? Ukimwona ndugu yako anasinzia mshtue. Mwingine, teacher. Yes. Nimesemaje?
Na mwisho Mungu wako baba.
Mungu wangu aheshimiwe.
Umesema kwamba hakuna upendo wa baba kama hakuna upendo wa mwana.
Hakuna upendo wa baba kama hakuna upendo wa mwana. That's why tunaichi kichwa kwamba the love of the son.
That's why I have the sermon Upendo wa Mwana.
Upendo wa mwana. Suzi, naomba hao watoto ikiwezekana hata akao nao mwingine, wewe concentrate kwenye neno.
The love of the Son.
Please. Shemasi, naomba wachukue hao. Wakae huko. Au ikiwezekana wakae pale kwa mama yao. Che, sit there. Quickly, sit there. Mlee mtoto katika njia impasayo. Sit there. Kaa na mama pale. Che, alafu usiondoke pale kwa mama. Kaa pale. Yes, sit there. Thank you. Good boy. Good boy. Now, fungua Mwanzo.
Open the book of Genesis.
Fungua Mwanzo. Sura ya 22.
Genesis chapter 22.
Mwanzo sura ya 22. Mwanzo sura ya 22.
Genesis 22
Tuanzie mstari wa kwanza.
from verse 1.
Are you there?
Yes.
Mwanzo 22:1, are you there?
Yes, Prophet.
Wote tumefika?
Yes, prophet of God.
1 2 3, soma soma,
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, "E Ibrahim."
Ibrahim,
Naye akasema, mimi hapa.
Ndio? Ndio?
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye, umpendaye, unayempenda, unayempenda.
Ufanye nini? Unayemfanya nini? Unayemfanya nini? Unayempenda. Maana yake pendo la Ibrahim lilikuwa kwa mwana Isaka.
The love of Abraham was to the son Isaac.
Hello? You want to see the love of the Father?
Hello. Unataka kuona upendo wa baba?
You cannot see the love of the Father unless you see the Son.
Oh yes.
Hauwezi kuona upendo wa baba isipokuwa umemwona mwana.
Come on. Leo hii watu wanasema Mungu anatupenda, Mungu anatupenda, alafu wanamuignore Jesus Christ.
Today, people say God loves us, and then they ignore Jesus Christ.
My God. Mchukue mwanao nao mpenda.
Take your beloved son
Endelea.
Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
Isaka, Mstari wa 3, Ibrahim akafanyaje baba?
Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Baba huyo.
until the place was taught by God the Father, the Father,
Baba huyo akamtoa mwanaye anaye mpenda.
to give out his beloved son.
Sasa Luka, nenda moja kwa moja mpaka mstari wa 6.
Go to verse 6.
Mwanzo 22:6. 1 2 3, soma,
Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, akaenda wote wawili pamoja.
Mstari wa 7.
Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Moto upo, kuni zipo. Umesema tunaenda kutoa sadaka kuteketezwa.
You said you're going to give out the burnt offering.
Kuna kiumbe lazima kichinjwe juu ya madhabahu.
There's a creature that has to be burnt.
Lakini moto upo, kuni zipo, lakini hichi kiumbe hakioni, kiko wapi?
There is fire, there's wood.
Baba akasema, je, naomba niulize swali kabla sijaendelea.
And the father said,
Isaka alijua hakujua kama yeye ndiye ambaye anaenda kutolewa?
did Isaac knew or not if he is the one who was going to be given out?
Kama alikuwa na machale lakini.
Mpaka anauliza hili swali, maana yake tayari kuna kitu kinazungumza.
Until he's asking, there's something is speaking.
Oh yes.
Wangapi wananielewa?
How many understand?
Utaelewa vizuri sasa hapa. Angalia Tuendelee, mstari wa 9.
Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahim akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahim akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe.
Ili amchinje Mpaka muda huu Isaka hakufungua
Mwanawe.
Until this time, Isaac did not open his mouth
kinywa chake kusema kwamba baba ulisema Mungu atajitwalia mwana kondoo.
to say that, Father, you say God will give us a lamb.
Ni kwa sababu alijua kwamba yeye ni mwana kondoo wa kutolewa.
He knew he was the lamb.
Mpaka muda huu Isaka hakumwambia baba, mbona unataka kunichinja?
Until this time, Isaac did not tell the father, why do you want to kill me?
Why?
Kwa nini?
Kuna kitu Isaka alikijua.
There is something Isaac knew.
Mungu alimwambia Ibrahim, mwanao mpendaye.
God told Abraham, your beloved son.
Maana yake ndani ya Isaka kulikuwa kuna upendo wa baba.
In Isaac was the love of the father.
And because of that love, he was led as the son kumwacha baba afanye analolitaka because of that love.
Kwa sababu ya upendo ule, alikuwa tayari kama mwana to let the father do
Oh yes.
My God.
whatever he wanted to do.
Hakulalamika,
He didn't complain.
hakunungunika, hakusikitika, alikuwa tayari.
He didn't moan. He was ready.
Kitu gani ambacho kilimpelekea kuwa tayari?
What made him to be ready?
Love in him.
Upendo ndani yake.
Oh yes.
Maana yake kulikuwa kuna upendo ndani ya mwana, ndani ya mtoto Isaka, ya kwamba acha baba afanye analolitaka lolote, maadam kuna jambo, kuna purpose, kuna kusudi la mimi kama mwana kuweza kulitimiliza.
There was love in the son, Isaac, that let the father do whatever, so long as there's a purpose for me as a son to fulfill it.
Oh yes.
Hello.
Hello.
Hello,
Hello.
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 That is Jesus Christ.
Oh yes.
Huyo ni Yesu Kristo.
That is Jesus Christ.
Oh yes.
Huyo ni Yesu Kristo.
That is Jesus Christ.
Oh yes.
Huyo ni Yesu Kristo.
Maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
For this cause God loved the world.
Lakini kama mwana angekataa, baba angemtoa nani?
Oh yes.
Yesu angesema sitaki.
If Jesus could say no,
Then today we recognize the love of the Father, but we forget the love of the Son.
na leo tunatambua uwepo wa Baba, tunasahau upendo wa Mwana.
Kwa sababu the love of the Father came to manifest through the Son.
Upendo wa Baba ulikuja kujidhihirisha kupitia upendo wa Mwana.
Yesu kama angesema sitaki,
If Jesus said no,
lisingetimilika.
it could not be fulfilled.
Nani angekufa?
Who could die?
Nani angefanya hivyo?
Who could do that?
Mshtue huyo. Nani angefanya hivyo?
Who could do that?
Now, see the love of the Son.
Sasa tazama upendo wa Mwana.
Adui hapendi watu waone hapa.
The enemy does not love people to see here.
Ndio maana Paulo kwa kulijua hilo akasisitiza sana kwenye Waefeso sura ya 3 mstari wa 16 na 17, sema mujue upendo wake Kristo katika upana na marefu na mapana.
That's why Paul, by knowing this, insisted in Ephesians chapter 3, verse 16 and 17,
Sio upendo wa Mungu, no, upendo wa Kristo.
not the love of God, the love of Christ.
Sema upendo wa Kristo.
The love of Christ.
Upendo wa Kristo.
Sema upendo wa Kristo.
Upendo wa
The love of Christ.
Wewe kuokolewa, neema imekuja kwa sababu ya upendo wa Kristo.
For you to be saved, the grace came because of the love of Christ.
Tunaposherehekea Pasaka, it is the love of Christ.
When we celebrate Passover, ni upendo wa Kristo.
Hello.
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 Because of love, he was ready to be sacrificed.
Kwa sababu ya upendo, alikuwa tayari kutolewa sadaka ya kuteketezwa.
Kama vile Isaka alikuwa tayari kuwa sacrificed, achinjwe.
Just like Isaac, he was ready.
Because of love.
Kwa sababu ya upendo.
Because of you.
Kwa sababu yako.
Maandiko yanasema
The scripture says,
tukimtazama Kristo
looking at Christ,
mwenye kuanzisha na kutimiliza imani yetu,
who is the beginning and the finish of our faith,
ambaye kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili nini?
because of him of the joy that is set ahead of us, he bared the cross.
Msalaba. Waebrania nafikiri sura 12. Aliustahimili nini? Kwa sababu ya furaha.
He bared the cross because of the joy.
Kwa sababu ya furaha iliyopo mbele yake. Maana furaha ya Yesu ambayo ilikuwa mbele yake ilikuwa ni nani?
Because of the joy ahead of him. The joy of Christ that was ahead of him was who?
Maana alikuwa akitizama mbele anaona msalaba unaanza, maana alikuwa anaona mateso yanaanza, lakini baada ya mateso mbele kuna furaha ipo.
When he was looking forward, he saw persecutions. After
Oh
Unafikiri
persecutions, there is a joy
yes.
furaha ya Yesu ilikuwa nini?
ahead. What was the joy of Christ?
Ilikuwa ni kuona mimi na wewe tunapata neema kupitia pendo lake.
It was to see me and
Hallelujah.
We are the joy of Christ.
you getting the grace.
Oh yes.
Sisi ndio furaha ya Kristo.
We are the happiness of Christ.
Sisi ndio furaha ya Kristo.
Oh yes.
That's why he died.
Ndio maana alikufa.
That's why he endured the cross.
Ndio maana alichukua msalaba.
Kuvumilia kote mateso yale, masumbufu yale yote, it was to see me and you partaking his love.
As he bared the persecutions, ilikuwa ni kuniona mimi na wewe Tukichukua upendo wake.
Mgeukie jirani yako, mwambie hebu lishikilie pendo lake.
Lishikilie pendo lake.
Hold on to his love.
Mwambie lishikilie pendo la Yesu Kristo.
Lishikilie pendo la Yesu.
Hold on the love of Christ.
Mwambie lishikilie pendo la Kristo.
Hold on to the love of Christ.
Shikilie pendo la.
Hello.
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 Kwa sababu ya kutupenda tulikuwa ni furaha iliyopo mbele yake.
Because of him loving us, we are the joy ahead.
Maandiko yanasema alivumilia. Maanake ilibidi avumilie, ateseke kwa muda fulani.
He bared. He had to persevere for a certain time.
Aliteseka kwa muda fulani.
He was persecuted for a certain time.
Kwa muda aliteseka.
For a certain time he was persecuted.
Mateso yake yalichukua siku nyingi, siku 14.
14 days, just being persecuted.
Anateseka tu siku 14 kabla hajafa, kabla hajawekwa msalabani.
Before he died, before he was kept on the cross, just being persecuted.
Anateseka tu. Now watch, watch.
Tazama.
Mwanzo
Genesis
28.
28.
Tuangalie kitu fulani kwa Yakobo.
Let's see something to James.
Yakobo alipokimbia baada ya kubarikiwa baraka ambazo hazikuwa zake, zilikuwa za Esau, akawa ameenda kwa mjomba wake Laban. Baada ya kufika kule
After reaching there,
akampenda mrembo mmoja hivi tilione, sorry.
he loved him.
Akampenda mrembo mmoja anaitwa Rachel, Raheli.
He loved a certain beautiful girl, Rachel.
Baada ya kumpenda Rahel
After loving Rachel,
akasema nini nifanye ili niweze kumpata?
he said, what should I do for me to get her?
Akaambiwa nitumikie miaka 7.
And he was told, serve me
Sema miaka 7.
Miaka 7.
7 years.
Sema tena miaka 7.
7 years.
Miaka 7.
Akatumika miaka 7 gonda
He was used for 7 years
ili ampate nani? Rachel.
for him to get Rachel.
Baada ya kutumika miaka 7, siku ambayo anatakiwa apewe Rachel akapewa Lea.
After being serving for 7 years, the day he was supposed to be given Rachel was given Leah.
Hello.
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 Kwa nini? Kwa sababu tamaduni zao haziruhusu mdogo atangulie akimwacha mkubwa nyumbani.
Because their traditions do not allow the younger one to go above the elder one.
Laban akamwambia that is not our custom.
Hizo sio tamaduni zetu.
Lazima mkubwa aanze. Kwa hiyo hii miaka 7 uliyotumika, huyu Lea ndio tumekupa.
The elder one must begin. The 7 years you are served, we have given you Leah.
Na alishtuka akiwa tayari yupo naye. Sasa ili umpate umpendaye, karabashedia, sema umpendaye,
For you to get whom you love, the one you love,
Pendaye.
unatakiwa ufanye tena kazi miaka 7 mingine, miaka 14. Oh, mateso ya Kristo.
Oh yes.
You have to work again.
lazima ufanye tena kazi.
Miaka 10 na miaka 7 mingine ili umpate nani?
14 years, another 7 years for you to get Rachel.
Rachel. Sasa maandiko yanasema kwa Yakobo, kwa sababu alimpenda Rachel, miaka 7 kwake ilikuwa kama siku kadhaa.
Now the scripture tells us, and to just because he loved Rachel,
Oh
Oh.
7 years were just like certain days.
yes.
Because he loved.
Kwa sababu alimpenda.
Manake alikuwa tayari kwa lolote. Kwa sababu Yesu alitupenda, alikuwa tayari kufa kwa ajili yetu
He was ready for anything. Because Jesus loved us. He was ready to die
Oh yes.
sisi.
for our
Hallelujah.
Oh, what a love, what a love,
sake. Ni upendo wa namna
Hallelujah.
what a love.
gani? Upendo wa namna gani?
Hello.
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 Mwanzo sura ya 29.
Genesis 29
Mwanzo sura ya 29. Tuanzie mstari wa 15.
verse 15.
Mwanzo 29:15. Mwanzo 29:15. Chap chap. Tumefika.
Yes, prophet.
Mwanzo 29:15. 1 2 3 tusome, soma
Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure?
Unitumikie bure
Niambie mshahara wako utakuwa ni nini?
Endelea.
Labani alikuwa na binti wawili. Jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso.
Endelea.
Yakobo akampenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli ya
Rudia tena. Endelea.
binti yako mdogo. Laban akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu.
Endelea.
Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli.
Endelea.
Ikawa machoni pake kama siku chache tu, kwa vile alivyompenda.
Rudia tena hapo. Aya. My daughter akikupenda huyo hata acha kukuvumilia. My daughter, kama kweli anakupenda, ukimwambia no, hebu vumilia kwanza, sijamsikia Baba mbinguni akiniambia, atakuvumilia.
Mwanangu, if he truly loves you.
Wangapi wananielewa? Halo, wangapi wananielewa? Hebu wanangu wa kike wanyoshe mikono juu afu washangilie kwa vigelegele. Halo. Hebu
Hello.
Hello.
rudia tena hapo, rudia tena hapo pastor,
Ikawa machoni pake kama siku chache tu, kwa vile alivyompenda.
Siku chache tu. Oh my God, kwa vile alivyompenda. Unamwambia Bwana ila hebu vumilia kidogo, akwambia oh mimi nina haraka. Haraka za wapi? Kwani unaoga nje?
Hello?
Hello.
Lo, mwangalie huyo mtu. Katumika miaka 7 kapewa asichokipenda.
Look at this man. He was used for certain 7 years and he was given what he didn't love.
Anaambiwa atumike tena miaka 7 mingine, kwake haikuwa kitu.
It was nothing unto him.
Lakini huyo unamwambia miaka 2 tu anaona kama jehanamu. Miaka 3 anaona kama karne. Hello?
Hello.
Unajua mimi nimesubiria miaka mingapi kumpata mke wangu wewe? Sijui mnanielewa. Maana inabidi niongee kama Skarioni sasa. Sijui mnanielewa. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Halo, wadada mnanielewa? Ikunda mnanielewa vizuri? Unamwona Yakobo? Sasa that is the love of Christ.
Huo ndio upendo wa Kristo.
That is the love of Christ. Sasa hao wake wawili wanamaanisha jamii mbili, jamii ya Kiyahudi na jamii ya kimataifa, jamii ya mataifa.
Huo ndio upendo wa Kristo. The Jews and the Gentiles.
Sisi kabla ya neema tulikuwa ni watu wa mataifa, watu tuliokataliwa, watu tulio mbali na Mungu.
Before grace, we are people of the Gentiles. People were rejected.
Lakini ilibidi
Oh yes.
People are far from God.
Yesu afe ili atulete pamoja, atupatanishe pamoja na Wayahudi.
Jesus had to die to bring us together, to reconcile us together with the
Yeah.
Yeah.
Jews.
Manake mwanamke mmoja alikuwa anawakilisha taifa la Israeli, kwa sababu kikawaida ndio taifa la ahadi lile kupitia Ibrahim, Isaka, Yakobo.
One woman represented the nation of Israel. Normally, it's the promised nation through Abraham, Isaac, and Jacob.
Lakini kuna kitu Mungu alizungumza kupitia Ibrahim kwamba kupitia wewe mataifa, kuna wakati mataifa yatakuja kubarikiwa.
There's something God spoke through Abraham. Through you nations. There are times nations will be blessed.
Ndio sisi mwanzo hatukuwa karibu na Mungu, mwanzo hatukuwa tukimjua Mungu, mwanzo tulikuwa mbali na Mungu, lakini sasa tumewekwa karibu.
In the beginning, we are not near with God. We didn't know God. Now, we are set close to God.
Oh yes.
Paul anazungumza katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 26.
Paul speaks in Colossians chapter 2 verse 26.
Anasema siri ile iliyofichwa tangu vizazi vyote, tangu zamani zote, ambao Mungu aliazim tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu.
And that mystery that was hidden from generations to generations,
Siri ipi?
that God keeps sent,
Kwamba ninyi mataifa ninyi na nyinyi ni washirika, Kristo Yesu yupo ndani yenu, tumaini la utukufu.
that you Gentiles, that Christ is in you, the hope of glory.
Oh yes.
Hello.
Oh.
Hello.
Ndio maana he sacrificed himself.
And that's why alijitoa mwenyewe, yeye mwenyewe.
Himself. Nobody sacrificed him, himself.
Hakuna mtu aliyemtoa, ni yeye mwenyewe.
Anazungumza mahali kwenye Yohana sura 19 kwamba nautoa uhai wangu ili niutwae tena, yeye mwenyewe.
He's speaking in John 19, I give out my life, himself.
Manake alikuwa na uwezo wa kutoruhusu lolote lisifanyike.
He had the power.
Alikuwa na uwezo wa kutokufa, alikuwa na uwezo wa kiumbe chochote kisimguse wala kisimsogelee.
He had the power not to die. He had the power of any creature not to touch him.
Lakini alikuwa tayari kwa sababu ya upendo, kama Yakobo anasema kwake yeye miaka 7 haikuwa kitu kwa sababu alimpenda Lecho.
He was ready like Jacob, because 7 years were nothing because he loved Rachel.
Msalaba haukuwa kitu kwa Yesu.
The cross was nothing to Jesus.
Kifo hakikuwa kitu kwa Yesu.
Death was nothing to Jesus.
Taji la miiba halikuwa kitu kwa Yesu.
Oh yes.
The crown of thorns was nothing, and
Maumivu hayakuwa kitu kwa Yesu.
Oh yes.
pain was nothing.
Siki haikuwa kitu kwa Yesu.
Oh yes.
And it was nothing.
Mwisho wa siku, baada ya mambo yote, baada ya maandiko yanasema baada ya kuona yote yamekamilika, akakumbuka kitu kimoja kwamba imeandikwa katika Zaburi ya kwamba naliomba maji wakanipa siki.
At the end of the day, after all things, after seeing all things are completed, he remembered one thing. It is written in Psalms, I prayed for water and they gave me something bitter.
Akasema okay, hichi wamekisahau sasa, kwa sababu imeandikwa inabidi kitimilike.
They've forgotten this. Because it is written, it has to be fulfilled.
Akamwambia naombeni maji, kwa sababu si anajua hawatampa maji, watampa siki.
He told them, I need water. Because he knew they will not give him water.
Akaomba maji, sema nina kiu.
He asked for water. I am thirsty.
Wakampa siki iliyo na sifongo ndani yake.
They gave him something very bitter.
Alipokunywa akasema imekwisha.
When he drank it, and he said, it is over.
Glory to God.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Glory to God. Now, kabla haya hayajafanyika,
Amen. Sasa, before all this was done,
kabla ya ile Passover haijafanyika, usiku wake aliwaita wanafunzi wake.
before the Passover of the night, he called his disciples.
Fungua Mathayo sura 26.
Matthew 26.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mathayo sura 26 mstari wa 26.
Matthew verse 26, verse 26.
I am the sickness healer. Oh. Mathayo sura The word of God is so sweet. Alo, mnaelewa elewa lakini? Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Wangapi wanauelewa upendo wa Kristo? The love of the Son.
Upendo wa Mwana.
Yesu, Yesu Kristo, Yesu ni Mungu katika mwili.
Jesus, Jesus Christ, Jesus is God in flesh.
Ndio maana akawa mtoto.
That's why he became the Son.
Ila akiwa katika roho sio mtoto tena, ila ni baba.
When he's in the spirit, he's no longer the Son, he's the Father.
Akiwa katika roho ni baba.
When he's in spirit, when he's in the flesh, he's the Son.
Ila akiwa katika mwili ni mtoto. Mathayo sura ya 26 Mstari wa 26. Jumapili ijayo ambayo itakuwa ni Pasaka, itakuwa ni Jumapili ya komunio.
On the next Sunday, which will be the Easter,
Sema komunio.
to be the Sunday of the Holy
Communion.
Sema komunio.
Communion, the Holy Communion,
Communion.
Meza ya Bwana. Sema meza ya Bwana.
the Holy Communion.
Meza ya Bwana.
Hii meza ya Bwana hii ya Jumapili itakuwa special.
This Holy Communion will be special.
Kwa hiyo nawaalika watu, I invite you all this coming Passover.
I welcome people. Ninawaalika Jumapili hii ya Pasaka, Jumapili ijayo.
Next Sunday, you are sick,
Unaumwa?
you have been diagnosed and they found that you are so and so and so.
Madaktari wamesema kwamba una hiki na hiki na hiki.
Come to the fellowship, to the communion of the body and the blood of Jesus Christ.
Njoo kwenye ushirika, kwenye ushirika wa mwili na damu ya Kristo.
This is going to be special for healing.
Hii itakuwa mahususi kwa ajili ya uponyaji, mahususi kwa ajili ya uponyaji.
Special for healing. The body and the blood of Christ for healing.
Mwili na damu ya Kristo ya uponyaji.
Kwa Jumapili hii inayokuja ni Pasaka.
On the coming Sunday, on the Easter, the service will end very early.
Ibada itaisha mapema. Itakuwa ni ibada maalum kwa ajili ya meza ya Bwana iliyo maalum kwa ajili ya uponyaji kwa watu wote.
It will be a special service for the Holy Communion, special for healing for all people.
Ningetamani kusikia makofi kidogo. Sasa now let us see love here.
Now, tuone upendo hapa.
Mathayo 26:26.
Matthew 26:26.
Macho yetu kwenye Biblia. Tumefika eh?
Our eyes on the Bible.
1 2 3, soma, soma.
Yes, prophet. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Yes. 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 Ehe. Ehe. Aliufanya nini? Rudia, rudia tena 26, eh?
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni.
Ehe. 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 Kabla ya kuwapa aliumega.
Before he gave them, he broke it.
Parakatakabalabaseke. Akiashiria kwamba mwili wangu unakwenda kuvunjwa vunjwa, unakwenda kumegwa, unakwenda kubomolewa kwa ajili yenu.
That my body is going to be broken. It is going to be destroyed for your sake.
Hello.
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 Oh. Mstari wa 27.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki.
Ehe. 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 Nyweni nyote katika. Sasa hem tuangalie vizuri, fungua Luka 22.
Hiki.
The book of Luke 22.
Luka 22. Luka 22 tuanzie mstari wa 15.
The book of Luke chapter 22 verse 15.
Hapa imezungumza vizuri kidogo. Luka 22 tuanzie mstari wa 14. You are the pillar that holds my life. Oh, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. We are going to sing that song. Okay, Luka 22:14. Tumeona hapo?
Yes, prophet.
Wote tumeona.
Yes.
Watoto wazuri mnaopendwa na Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu na Prophet Simon Charisma. Mmepaona? I love you. I love you. Hivyo unafahamu mdada akiambiwa I love you?
Do you know when a lady is told nakupenda?
Unafahamu mdada akiambiwa okay. Aminaeli, please, nipe experience pale ambapo anakuja mkaka handsome fulani alafu anakuambia Aminaeli, I love you. Unajisikiaje? Ulijisikiaje mwanangu?
Baba na mheshimu Mungu wako.
Mungu wangu aheshimiwe.
Yaani nahisi kama kuchanganyikiwa fulani.
Kama kuchanganyikiwa fulani. Usifanye mchezo na love. Usifanye mchezo na love. Amezungumza ukweli. Catherine, mpelekee mic Catherine. Catherine mwanangu. Unajisikiaje unakutana na mkaka amejajaa kama prophet hapa? Alafu anakwambia I love you, unajisikiaje? Sikia, yani achana na ile kumwambia we kaka toka, sina habari na wewe. Achana na kumwambia kwamba sikutaki naye. Achana na hiyo kwanza. Ile tu kuambiwa kuna hali kwamba okay, kumbe mimi kumbe kuna hali fulani ninayo. Unajisikiaje?
Yaani baba, kunakuwa na ka feeling fulani hivi.
Ka feeling fulani eh?
Yeah.
Hivi mke wangu ulikasikia siku ambapo nakwambia I love you? Hallelujah!
Amen.
Hallelujah! Usifanye mchezo. Sasa eti mimi na prophet anasema I love you. Alafu kuna wengine ndio kwanza sijui anawaza ugali. Hello.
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 Kabla Yesu hajaja alishatupenda tayari. Yote yaliyofanyika baadaye yalikuwa ni kuprove. Maandiko yanasema alitupenda tungali wenye dhambi.
He loved us since we are sinners.
Maandiko yanasema hakuna mtu mwenye upendo kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake, kwa ajili ya rafiki zake.
No one has such kind of love for a person to give out his life for his brethren, for his friends, none.
Hakuna, hayupo. Kwa ajili ya kuutoa uhai wake. Maana anautoa uhai wake mwenyewe.
To give out his life. He gives out his own life, Yesu Kristo.
Jesus Christ, the love of the Son.
Upendo wa mwana.
Okay, Luka 22:14. Hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Mstari wa 15, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka. Na yeye mwenyewe aliila Pasaka. Manake Pasaka ya Kiyahudi ile ambayo imetoka katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 12, pale ambapo Mungu aliangamiza uzao wa kwanza wote wa wana wa Misri kwa ajili ya yale mapigo kwa Farao ili awatoe watu wake.
The Passover of the Jews, to take out his people.
Ulikuwa wokovu wa kwanza kabisa kwa Israeli, ikiwa ni picha, ikiwa ni demonstration ya wokovu ambao sisi tumeupokea baadaye.
It was the first salvation to the Israelites, being the image, being the demonstration of the salvation that we received later on.
Kwa sababu yote yaliyotokea Agano la Kale yalikuwa ni kivuli cha Agano Jipya.
All happened in the Old Testament or the shadow of the New Testament.
Mungu aliwaambia wana Israeli kwamba kila familia, na ikiwa familia kuna familia ndogo ambapo mwanakondoo anaweza akawa ni mwingi kuliko familia, basi waungane wahakikisha kwamba mwanakondoo anatosha ili kisitupwe kitu, wachinje.
God told the Israelites, every family, if the small family, that a lamb, they should unite to make sure the lamb, for nothing should be thrown away.
Yule kondoo alikuwa anawekwa katika utakaso kwa siku 14. Baada ya hapo ndipo anamchinja, alafu damu inapakwa katika miimo ya mlango. Kutoka sura ya 12 maandiko yanasema hivi.
Exodus chapter 12 says that.
Ikiwa ni maana ya nini?
The meaning, msamaha, when the angels of destruction pass, when they meet somewhere there is blood, these people are forgiven.
Ikiwa na maana ya forgiveness, kwamba malaika maangamizi anakuja kuua, lakini akikuta mahali kuna damu anaona hapa hawa watu wamesamehewa, anaondoka. Pastor Elijah anasema alikuwa anapita juu.
They pass over.
Hello. Alikuwa anaona kwamba tayari kuna mauti yashafanyika hapa, hakuna sababu ya kuua tena.
There is death which is done already. There's no need to kill again.
Hello.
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 Now look.
Sasa tazama,
Luka 22:15 akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu, kwa maana nawaambia kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Mstari wa 17, akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawane ninyi kwa ninyi, maana nawaambia kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, kwa ajili yenu. My body is going to be sacrificed for you, is going to be destroyed for you.
mwili wangu utatolewa kwa ajili yenu, utaharibiwa kwa ajili yenu.
My blood is going to be given for you.
Damu yangu itamwagika kwa ajili yenu.
Anasema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kila mnapofanya hivi mnanikumbuka. Mnakumbuka nini nimefanya kwa ajili yenu.
You remember what I did for you.
Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
The same with the cup.
Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Sasa je, kuna msaliti tunapotarajia Pasaka?
Do we betray him when expect the Passover?
Hello?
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 Kabla akafanya hivyo, kwamba yes, Pasaka hii ambayo mmekuwa mkisherehekea ilikuwa ni ya zamani ya kibinadamu.
Before that he did that. The Passover you have been celebrating, it was the old one.
Sasa inakuja Pasaka ya kiroho halisi, Pasaka halisi.
Now the spiritual Passover comes, the real one, the real Passover.
Hamtachinja tena kondoo au mbuzi, kwa sababu mimi ninakwenda kuchinjwa kwa ajili yenu.
You no longer slaughter the lambs or the goats, because I'm going to be slaughtered on your behalf.
Tunaona kawaida kwamba aliwekwa msalabani, alichomwa mkuki, lakini swala la kuchinjwa hatulioni kwa sababu limefichwa, ila ukweli ni kwamba alichinjwa.
We see he was kept on the cross, he was stabbed. The act of being slaughtered, he was slaughtered.
Maandiko yanasema katika Yohana, katika Ufunuo wa Yohana, Yohana alipokuwa analia, Ufunuo wa Yohana sura ya 5, Baada ya kuona kwamba kimeletwa kitabu afu kina mihuri alafu hakuna aliyeonekana mwenye uwezo wa kukifungua mbinguni, duniani mpaka kuzimu, akawa analia Yohana kwamba itakuweje?
The scripture says in John,
Ndipo akaja mmoja kati ya wazee 24 akamwambia, weep not, usilie, tazama simba kabila la Yuda mwana-kondoo amechinjwa.
One of the 24 elders told him, wipe not. See, the Lion of Judah is slaughtered
Sema amechinjwa, apate kuzifungua kitabu hiko na mihuri
Amechinjwa.
to reveal the book and its seals.
zake. Akakifungua kwa sababu alichinjwa kwa ajili yetu.
He opened it.
Kitabu kilikuwa kimewekwa mihuri. Hawa watu wamefanya dhambi, wanastahili hukumu.
The book was kept sealed. These people have sinned. They deserve condemnation.
Lakini akafungua zile muhuri kwa damu yake.
He opened the seals by his blood.
Hello.
Hello.
Sasa mwili wa Kristo, sema mwili.
Now the body of Christ.
Mwili.
Sema tena mwili.
The body.
Mwili.
Sema tena mwili.
The body.
Mwili.
Hapa alitoa mkate.
He gave out the bread,
Akisema huu ni mwili, manake mkate ni mwili wa Kristo.
saying, this is my body. The bread is the body of Christ.
Divai ni damu ya nani? Ya Kristo. Wangapi wananielewa? Chap chap, fungua Marko, rudi nyuma hapo 7.
Mark chapter 7,
Babu shira bandeliba. Iririri. Wangapi tuko wote au wangapi wameenda nyumbani? Hello?
Hello.
Wangapi tuko wote au wangapi wameenda nyumbani? Wangapi tuko wote? Kama uko hapo nyosha mkono, kama upo hapa. Au kama unaota saizi unakimbizwa. Tena kwa nyumba ya Mungu unaota unakimbizwa, hatari. Marko sura ya 7.
Mark chapter 7,
Marko sura ya 7. Marko sura ya 7 mstari wa 24.
verse 24.
Tunaangalia mkate.
We're looking at the bread.
Mkate. Mkate.
The bread.
Marko 7:24. Akaondoka huko akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni, akaingia katika nyumba, akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kusitirika. Ila mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msiforenike, akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Angalia Yesu alichosema mstari wa 27. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Sasa Kiswahili imesema chakula, lakini angalia English inasemaje?
He was saying to her, from verse 27.
27, yes.
He was saying to her, first let the children of Israel be fed.
Be fed,
For it is not right to take the children's bread
Children's bread.
and throw it to the pet dogs.
Children's bread. Manake mkate. Chakula hicho kinamaanisha mkate.
The bread.
Sio vema kutoa mkate wa watoto. Kipindi hicho ni Israeli kama taifa bado hajafa, bado sisi hatujaunganika.
At that time it was for Israel. He had not yet died.
Oh yes.
We were not yet united.
Now we have to recognize that love.
Lazima tutambue upendo ule.
Kwamba sasa unajua huo mkate ni nini?
You know what bread is.
Unajua huo mkate ni nini? Unajua huo mkate ni nini? Si hapo huyu mama alikuja mtoto wake ana pepo. Mama alikuwa anahitaji uponyaji. Maana Yesu anamwambia huu uponyaji, huu mkate, huu uponyaji, huu mkate, hichi chakula, maana chakula ni uponyaji. Come on. Anamwambia it is not right to take children's bread to give to the dogs. Hello? Manake chakula hapa au mkate, bread, ilikuwa inamaanisha uponyaji, healing.
It represented healing, uponyaji.
Na kikawaida tunapozungumzia healing, ndani yake ndipo kuna kuponywa au na pamoja na kufunguliwa.
Normally, when we speak of healing, uponyaji, in need there is to be healed and to be delivered.
Hivi vitu vyote kwa pamoja vinajulikana kama healing.
All these things as one is healing.
Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 kwamba Mungu alimpaka mafuta kwa nguvu na kwa Roho Mtakatifu,
That God anointed with power and by the Holy Spirit.
naye akatoka akaenda kuwaponya wote walioonewa na nani?
And he went to heal all those who were oppressed by the devil.
Na Ibilisi. Wote walioonewa na Ibilisi.
All those who were oppressed by the devil.
Manake wote waliokuwa wako possessed, waliokuwa wana magonjwa, waliokuwa wanahitaji kufunguliwa, waliokuwa wanahitaji uponyaji, wote unajulikana kama healing.
All those who were possessed, those who had sicknesses, those who needed deliverance, those who needed healing. All of them is known as healing.
That is the bread.
Uponyaji. Ndio mkate.
Huo ndio mkate.
That's the bread.
Maana yake hii ilikuwa purposely.
This was purposely, this bread purposely.
Huu mkate purposely huu kwa ajili ya uhai katika mwili.
It was life in the flesh.
Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai.
Na uhai nilionao katika mwili, sio katika roho wala sio katika nafsi. Hello.
Hello.
Maana huu mkate ni kwa ajili ya uhai katika mwili.
That this bread it is for the life in the flesh.
Maanake kwa ajili ya uponyaji.
It is for healing.
Maanake kila unapokula huu mkate, maanake usababisha uponyaji kwenye mwili wako.
As you eat this bread, let it cause healing in your body.
Na alisema kila mfanyapo fanye, kila mtakapofanya hivi kwa kumbukumbu hii.
As you do this, as you do this for my remembrance, it's not the act of once.
Maanake sio swala la mara moja. Maanake mwenye kuwa na ufahamu wa hili swala anaweza akafanya hata kila siku, sio dhambi.
One with the knowledge of this matter can do it even every day. It's not a sin.
Kwa nini?
Why?
Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 48, fungua.
The book of Acts chapter 2.
Let me show you something.
Ngoja nionyeshe kitu.
Matendo ya Mitume sura ya 2.
The book of Acts chapter 2.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41 na 42.
Verse 41 and 42.
1 2 3 tusome, soma.
Nao waliopokea neno lake wakabatizwa. Na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Mstari wa 42.
Wakawa wakidumu.
Wakidumu katika fundisho la mitume. Cha kwanza andika fundisho la prophet, fundisho la pastor. Maana walikuwa wakidumu katika kusikia mafundisho kama hivi ambavyo mnadumu leo hii.
The teachings of the pastor.
You need to hear the word of God.
As you devote yourself to them, mnahitaji kusikia neno la Mungu.
Nao wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, jambo la kwanza, na katika ushirika, katika kushirikiana, jambo la pili, fellowship.
Ushirika.
Let love lead.
Acha upendo uongoze.
Shirikianeni ninyi kwa ninyi.
Have fellowship with each other.
Tumikianeni ninyi kwa ninyi.
Serve each other.
Maandiko yanasema katika Wafilipi sura ya 2, kama kukiwepo na ushirika wowote wa roho, kukiwepo faraja yoyote ya mapenzi,
The word of God says in Philippians chapter 2, if there's any spiritual fellowship, any comfort of love,
huu ni ushirika wa roho.
this is the fellowship of spirit.
Kwa jambo la kwanza ni fundisho, mafundisho, kusikia mafundisho kama hivi Jumapili, Jumatano na siku yoyote ambayo inatangazwa.
The first thing, to hear the instructions like this on Sunday, on Wednesday, and any day that is announced.
Jambo la tatu, kushirikiana na ushirika.
The fellowship.
Hilo la pili. La tatu, na katika kuumega mkate na katika kusali.
And the third thing,
Mambo manne.
four things.
Katika kumega mkate, manake ni jambo ambalo walikuwa wanadumu katika kulifanya, walikuwa wanalifanya mara kwa mara.
In eating meals together, they dwelt in it continually.
Sio kanisani, walipokuwa wanakutana hata kwenye majumba yao
Not only the church. As they met in their houses,
walikuwa wanamega mkate.
they broke the bread.
Ni kitu hiki ambacho bado mwili wa Kristo wengi tulikuwa hatujui
It is something that most of Christians did not know.
maana yake.
That means,
Kama familia
as a family,
wakijua maana ya mkate na damu,
when they know the meaning of the bread and blood, because the blood, it is for the erasement of sin.
kwa sababu damu ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Damu, jambo la kwanza kabisa ni kuleta upatanisho.
The blood, the first thing, it is to bring reconciliation.
Tumepatanishwa kupitia damu yake.
We are reconciled through his blood.
Ukisoma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7 inasema
From Ephesians chapter 1 verse 7.
damu inaleta upatanisho.
The blood brings reconciliation.
Kumbe
That means
kumbe ukichunguza utaona
when you research, you'll see that
yoyote mwenye kuamini,
anyone who believes,
awe na dhambi awe hana dhambi,
whether they are sinful or not,
anatakiwa kujiongea kwenye meza, kwa sababu anapokwenda kuipokea damu ndio ambayo inaleta upatanisho.
should join to the Holy Communion. When he receives the blood, it is what brings reconciliation.
Maana damu ile ndio ambayo inakwenda kuondoa dhambi.
It is the blood that goes to erase the sin.
Oh yes.
Oh. Dhambi haiondoki pasipo damu. Maana mtu anajongea ili kwamba nimeshindwa kuziondoa dhambi zangu mwenyewe.
The sin does not go.
Let the blood.
Acha damu.
Kwa mtu anapokunywa damu, dhambi ipate kuo, maana yoyote anakaribishwa kwenye meza ya Bwana.
When a person drinks the blood, the sin, anybody is welcomed in the Holy Communion.
Kwa sababu anapoipokea damu ndio ambayo inakwenda kuondoa ondoleo la dhambi zake.
When he receives the blood, it is what erases the sin.
It can be, inaweza ikawa ni level ya juu kidogo. Yeah. Oh Jesus. Okay, now come back here. Let your mind be here. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Hayo mambo manne hayo.
These four things.
Umeandika hayo. Fundisho, mafundisho, maana neno, ushirika, kuumega mkate na kusali.
The teachings, the word, the fellowship, breaking the bread, and prayers.
Ilikuwa ni tabia yao.
It was their tendency.
Sasa sikia nikwambie, unaweza ukafanya meza ya Bwana nyumbani kwako.
Now let me tell you, you can do the Holy Communion in your home.
Na unaweza ukaitumia hii hata pale ambapo unaona kwamba kuna weakness, kuna udhaifu kwenye mwili wako.
And you can use it when you see there's a weakness in your body, so long as you have a great understanding
Maadamu una uelewa wa kutosha kwamba kwa nini maandiko yanasema baada kwa kushindwa kuupambanua mwili, sio damu, sababu kuupambanua mwili. Nitakuja Jumapili ijayo sasa, kabla ya meza ya Bwana, nitaelezea maana ya kudiscern, kuupambanua mwili.
to fail to discern the body before the Holy Communion. I'll explain the meaning of discerning the body.
Then I will explain it.
Nitaelezea.
Lakini tuwe na huu uelewa kwamba unaweza ukawa na mikate ndani yako nyumbani mwako maadamu iwe imeombewa, na unaweza ukawa una juice ya grape juice ya zabibu ambayo pia imeombewa,
Let's have this understanding that you can have breads in your home so long as they are prayed for. And you can have the juice, the grape juice, which is prayed for.
imekuja imeombewa hapa, ukaenda nayo nyumbani kwako.
It is prayed for. And you can go with it to your home.
Maana unaweza ukaandaa meza ya Bwana na ukawa unashiriki kwa kadiri ambavyo wewe unataka na familia yako, lengo kuendelea kuufanya mwili kuwa katika namna ya afya na uzima, kwa sababu ndiyo kazi yake.
You can prepare the Holy Communion as long as you want it. The purpose is to make the body keep on being well.
Mwili ni kwa ajili ya chakula, ni kwa ajili ya kuleta afya kwenye mwili.
The food is to bring good health to the body.
Wangapi wananielewa? I don't know when, lakini kwa sababu ya upendo tutatafuta mikate kama ile ambayo tutakuwa nayo Jumapili, then tutakuwa nayo na ile juice, then tutaiombea, halafu atakayekuwa anataka kwamba kwa ajili ya makazi kwake aende nayo.
Sijui lini, but because of love, we shall look for breads are the ones we shall have on Sunday. We shall have them. And that juice, we shall pray for them. One who will want it for their home should go with them.
Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? This is serious. Kwa sababu it is very important.
Ni muhimu sana.
Very important.
Muhimu sana.
Yaani mwenye uwezo, unajua baada ya kupata hii knowledge nikakumbuka kwa nini Che alikuwa kila siku akitaka kwenda shule anataka damu ya Yesu na mkate, na alikuwa anakimbia anakwenda prayer room kwa sababu ndiko ambako anahifadhigi, anachukua mkate anakula.
After getting this knowledge, I remembered why Che
Kumbe ni swala, he was prophetic.
alikuwa kinabii zaidi.
Prophetic. It refreshes the body.
Inaufanya mwili uwe sawa sawa.
Prophet of God, samahani.
Yes.
Kwa kufanya hivyo mimi nikabidi nichukue maji, nikanamwambia haya ndo damu ya Yesu tumeibadilisha.
Yes.
Kwa hiyo kila siku lazima umwambie dada, nipe damu ya Yesu ndo aende shule mpaka Ijumaa.
Nataka damu ya Yesu. Nipe damu ya Yesu.
Kwa hiyo lazima umpe maji, yeye anaita damu ya Yesu. Kwa hiyo Charisma wote anajua ni damu ya Yesu. Nipe damu. Hapandi school bus kabla hujampa damu ya Yesu.
Mwanzo tukawa tunamkataza, sikuwa na huu ufunuo, sikuwa na haya mafunuo. Lakini that is prophetic. Ndicho ambacho kinatakiwa. Badala ya kutumia vitu vingine unapoona mwili wako upo wiki, chukua mkate, mwili wa Yesu, chukua divai, damu ya Yesu, kunywa na mwili wako utapokea uponyaji na uzima.
Instead of using other things, take the bread, the body of Jesus, and the wine, the blood of Jesus, and your body will receive life.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!